Tunawasihi sana wananchi, mbolea hii duniani mwaka huu uzalishaji wake ni mdogo mno. Jitihada zilizofanywa na serikali yetu kupata mbolea angalau itutoshe Watanzania tuweze kuitumia kuzalisha mazao yetu, tumeipima na tumepata takwimu kutoka kwenu. Tumeanza kuona Watanzania wachache wasiokuwa na nia njema wanatorosha mbolea hii na kupeleka nchi jirani na kutuacha sisi wenyewe Watanzania tukiwa tuna mbolea ya kutosha. Hili ni lazima tulisimamie sote, tuhakikishe mbolea iliyopo nchini iwe ni kwa ajili ya matumizi ya sisi wenyewe, na kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Tunahitaji kuzalisha chakula kingi ili kiweze kututosha kwa chakula. Kila ziada mfanye biashara, na mtafanikiwa tu kama mtatumia mbolea yote ambayo tumeinunua kuileta hapa. Lakini nyie wenyewe ni mashahidi, tulipokuwa tunatafuta mbolea, bei ya mbolea ilishafika shilingi 100,110,000. Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, akaridhia kutoa ruzuku bilioni 150 ili ingizwe kwenye ununuzi wa mbolea, bei ya mbolea ishuke mpaka shilingi 70,000 iwawezeshe Watanzania kununua kwa shilingi hizo 70. Kwa hiyo tusikubali fedha yetu tuliolipia kodi ambayo Mheshimiwa Rais aliridhia ingie bilioni 150 iende kwenye nchi za jirani na watu ambao hawatakii mema nchi yetu. Kila mmoja awe mlinzi. Nafurahi sana hatua zilizochukuliwa mkoani Songwe, na naenda kesho kutwa kule. Tani 2199 zimekamatwa zikielekea nchi jirani huku na nchi jirani ya huku. Haikubaliki. Kwa Watanzania tuwe walinzi. Hii ni pesa yetu, inatoroshwa na wachache, tusiridhie jambo hilo.